Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia alama za huruma katika Uislamu. Dada zangu katika imani, miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba dini ya Uislamu yani kwa sheria yake, adabu zake zote ni huruma tupu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumwa ila kuja kuihakikisha huruma hii, kwani amesema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Anbiya aya ya 107, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, basi hatukukutuma ila uwe ni huruma kwa walimwengu wote. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja ndani ya Quran Surat At-Tauba aya ya 128, akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika amewajilieni Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na nyinyi wenyewe, yanamhuzunisha, yanakutaabisheni kwa yani waumini, yani Allah Mtume sallallahu kwa waumini, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpole na mwenye huruma. Dada zangu katika iman, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatilia nguvu kwa kusema innama ana rahmatun muhdat, yani mimi ni rahma, huruma iliyotolewa hidaya bure. Yana haya yametajwa dada zangu katika iman na Albani katika Silsilat Asahiha nambari 190. Na pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana nabiyu rahma, yani mimi ni nabii wa huruma. Haya yamepokewa na Imam Muslim katika Fadhail nambari 2355. Dada zangu katika iman, ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliusifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika kufikisha ujumbe aliompa kwa yani kumwambia kama ilivyokuja ndani ya Quran Surat Al-Imran aya ya 159, baada audhu billahi minash shaitani rajim, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, basi kwa sababu ya rehma itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala umekuwa laini kwao ewe Muhammad, na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu wangelikukimbia. Dada zangu katika imani, kadhalika amesema pia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa na Allah mtukufu awe ni uongofu na huruma kwa walimwengu wote, kwani hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomtuma kwa ilmu na uongofu na hoja za kiakili, vile vile alimtuma kuwafanyia wema watu na kuwahurumia bila ya kutaka malipo na kusubiri juu ya maudhi yao na kuwavumilia. Akamtuma kwa sifa za ilmu, ukarimu, upole, yani mwenye yani kufanya wema, mpole na mwenye kusamehe. Dada zangu katika imani, haya yanapatikana katika yani Majmuu Fatawa juzi ya 16 ukurasa wa 313. Dada zangu katika imani, na akasema pia Ustadh Sayyid Qutb, yani watu wana haja kubwa kabisa juu ya kuonewa huruma na kuchungwa kwa hali ya juu, na wana haja ya kupata yani tabasamu ya hali ya juu, na wana haja kadhalika ya kupata mapenzi yanayowatosha, na wana haja kadhalika ya upole ambao hautawapa dhiki kwa sababu ya ujinga wao na udhaifu wao na kasoro walizonazo, mpaka pale aliposema Sayyid Qutb. Na namna hii ndivyo ulivyokuwa yani moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna hii ndivyo ilivyokuwa maisha yake pamoja na watu. Hakukasirika kwa ajili ya nafsi yake kabisa, wala moyo wake haukuwa na dhiki kwa sababu ya udhaifu wa wanyonge, na wala hakuzuia kitu kutokana na malengo ya kidunia kwa ajili ya nafsi yake, bali aliwapa kila kilichomilikiwa na mikono yake kwa upole wa hali ya juu, na ukawakunjukia wao upole, wema na mapenzi yake matukufu, na hakuna yeyote aliyetengamana naye au kumuona ila moyo wake hujaa furaha, ulikuwa yani ukijaa furaha ya kumpenda yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dada zangu katika imani, yote haya ni kwa sababu ya alivyomimina mapenzi kwa watu kutokana na nafsi yake kunjufu. Dada zangu katika imani, haya yanapatikana katika Qur'an, tafsiri ya Qur'an fi dhilali al-Qur'an, aya ya 159. Dada zangu katika imani, ama kwa hakika mwendo wa Mtume au mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umejaa huruma zake ambazo zilifungua nyoyo zikahuisha nafsi, na kila kisa cha na yani kile kisa cha yani mifano tunaipata katika kile kisa cha yule bedui aliyokojoa msikitini, na kisa cha aliyemuomba ruhusa ya kwenda kuzini, na kisa cha yule Yahudi aliyekuwa akimwaga taka mlangoni mwake, mlangoni yani mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, na pia jinsi alivyokuwa akiwahurumia mayatima na visa vinginevyo vingi tu ni dalili wazi juu ya hilo. Dada zangu katika imani, hebu iangalie tu pia nuru iliyo na mwangaza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa akiwafunza maswahaba zake na kuwaambia, innama ana lakum bimanzilatul walid uallimukum wa idha ata ahadakum alghaid fala yastaqbil alqiblata wala yastadbiruha. Yani mimi niko daraja ya mzazi na wafundisheni, basi mmoja wenu atakapokwenda chooni asielekee kibla wala kukipa mgongo. Haya dada zangu katika imani yamepokewa na Al-Imam Ahmad na ni hadith nambari 326, na kadhalika imepokewa na Al-Imam Abu Daud katika kitabu cha Tahara nambari 8, na kadhalika imepokewa pia na Ibn Majah katika kitabu cha Tahara nambari 312. Dada zangu katika imani, na watu walihisi huruma hii katika tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani swahaba Malik ibn al-Huwairith asema au amesema, tulimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi yani ni youth, yani mabarobaro marika, tukakaa yani kwake siku 20. Akadhani kuwa sisi yani twatamani watu wetu, akatuuliza kuhusu wale tuliowacha nyumbani, tukamwelezea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa laini, mpole, mwenye huruma, akasema irji'u ila ahlikum fa'allimuhumul hadith, yani rudini kwa jamaa zenu mkawafundishe. Haya dada zangu katika iman yamepokewa na Imam Bukhari katika kitabu cha Adab nambari 6008, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim katika kitabu cha Masajid na ni nambari 2094. Na pia dada zangu katika imani, anaisifu sahaba Anas bin Malik radhiallahu anhu tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kana rahiman wa kana la yatihi ahad illa wa'adahu wa anjaza in kana indahu, yani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpole na alikuwa hajiliwi na mtu mwenye dhiki ila Kumwahidi na akamkidhia akiwa nacho. Haya dada zangu katika imani yamepokewa na Imam Bukhari katika Adab al-Mufrad na ni nambari 278. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wote viongozi wote wanachuoni na walinganizi na Waislamu wote kwa ujumla, atuafikie Allah subhanahu wa ta'ala, atuafikie kwa hayo. Itaendelea inshallah. Shukran jazila wa barakallahu fik.